Kinachoshangaza sasa katika awamu hii ya utawala wa Samia Suluhu Hassan ni kwamba viongozi wa kiserikali wanazungumza kama vile ni jambo baya sana, ni jambo lisiotakiwa kabisa kwa watu wa kimataifa kuja Tanzania. Hii ni mbinu ya kukwepa nafasi ya vyombo vya kimataifa, iwe ni Umoja wa Mataifa, iwe ni Umoja wa Afrika, iwe ni SADC, iwe ni Commonwealth na vyombo mbalimbali katika kushughulikia mzozo wa Tanzania ambao kiini chake ni migogoro ya kutokuwepo kwa katiba mpya, kiini chake ni migogoro ya kiuchaguzi, kiini chake hapa sasa ni mauaji, kiini chake hapa sasa ni kuwepo kwa utawala haramu madarakani. Sasa haitarajiwi katika hali kama hiyo ambayo watawala wanahusika, watawala ndio wakaaminika peke yao eti kusimamia mkwamo, kuondoa nchi katika mkwamo uliopo. Umeeleza juu ya wakosoaji, umewataja kwa kauli yako kwamba chama kinaendeshwa kwa wanaharakati. Mwanzoni uliwaita wakosoaji, baadaye ukasema wananchi wanasema hivyo. Nitahitaji kujua kipimo cha unachokitumia kusema wananchi wanasema kwamba Chadema inaendeshwa na wanaharakati. Mimi sijaona hicho kipimo, ila ambacho nataka kukuambia tu ni kwamba Chadema kina katiba yake ya chama, na msingi wa katiba ya chama cha Chadema, ukisoma ibara ya 3.1 ya katiba ya Chadema juu ya falsafa ya Chadema ya nguvu ya umma, yani people's power, nguvu na mamlaka ya umma, inafafanua kwamba wananchi ndio chimbuko la mamlaka, wananchi ndio wenye maamuzi, wananchi ndio maslahi yao wanapaswa kulindwa, wananchi ndio wanapaswa kunufaika na rasilimali, wananchi ndio wanapaswa kuamua hatima ya nchi. Na huo msingi sasa umeweka msingi kwamba hata katika uendeshaji wa chama, Chadema haiendeshwi na kamati kuu peke yake na viongozi wa kitaifa wa chama, wala haiendeshwi na wanachama wa Chadema peke yake. Chadema ni chama cha umma wa Watanzania. Chini ya falsafa yetu, Chadema ni chama kinachosikiliza Watanzania wanataka nini kuhusu nchi yao. Alafu viongozi wa chama na chama tunatafsiri juu ya matakwa ya umma katika kukiendesha chama, ambacho nina imani tu huu msimamo tulionao na huu uendeshaji wa chama unaoendelea mpaka hivi sasa unazingatia matakwa ya umma. Ndio maana Watanzania wanatuunga mkono kwa kiwango ambacho watawala dhalimu wanamweka mwenyekiti gerezani ili asiwe nje, wanakizuia chama kisifanye shughuli za siasa ili kisiende kwa wananchi, wanavuruga uchaguzi, wanafanya mauaji ili tu mamlaka ya umma na matashi ya umma ambayo Chadema ndio inabeba yale matumaini na imani ya Watanzania yasitokee.